Aha, kumbe ni yule.
Sheria saizi ni msumeno. Umesikia mwanangu?
Hata usijali, mimi mdogo wako nitamtunza, maana ninavyompenda. Wewe acha tu.
Unafanyaje?
Ndio hivyo, sina namna. Kwa hiyo.
Aha, kumbe ni yule. Mwache.
Oh Sheri, oh, alianza lini nambie kukufoli love huyo huyu mwenzangu na mie. Okay, fresh unatoka naye, nambie mi nataka nijue, naona night unabonga naye, nieleze mi nataka nijue, yeye ni nani, amekupa nini? Umekosa imani, hunisamini, hukumbuki kigoli nilianza mimi. Okay sawa, au sababu imependa, ndiyo sababu natendwa, ila jua kupenda ni malipo kitendwa. Wewe wa mimi, huyu wa nini?
Ah, sister.
Ah, karibu.
Asante, nakuona kama upo kwenye my ocean kidogo.
Nipo, si unajua tena mambo ya nyumbani.
Sawa sawa.
Karibu mdogo wangu.
Asante sana sister. Kwema.
Kaa kwanza.
Habari ya kazi lakini?
Njema, za huko utokako?
Salama kabisa.
Hawajambo huko?
Ah, wajambo tangia jana.
Njema.
Hiyo jana nimechelewa kuja kutokana na mambo kuwa mengi, la leo hii nikaona lazima nifike.
Bora hata umekuja mdogo wangu. Nitaka nije huko huko.
Sister, kwani kuna tatizo?
Sio tatizo kivile, ila tu nitaka nikuage kakaangu.
Aha.
Nimeenda kwenye shida zangu ila
Aya, sawa basi, lakini kuwa makini, si unajua tena mimi nitakuja kujilaumu sana kama nitashindwa kumlinda na kumtunza dadangu.
Hamna shida. Na mimi nitashinda kujivunia wewe. Tegemea wewe kwa sasa, ambaye ndo kakaangu ndo mdogo wangu.
Basi sister, mimi nimekuelewa, nitazidi kutembelea, sawa?
Haya, poa. Mimi sikusindikizi kwa kweli.
Aya, sawa. Basi unajua tena mimi hapa ni nyumbani.
Eh, si unaona nipo na vikazi kazi hapa nimalizie vyombo.
Basi haina shida.
Haya, poa.
Kazi njema eh?
Haya, msalimie wifi sana, mwambie wifi yako anakusalimia.
Unachokitaka kwangu swadata, usijali uko na mimi.
Aya, bye sister.
Haya, msalimie wifi.
Aya, sawa.
Di. Njoo. Ni zaidi ya miaka 5 tangia nimekimbia matatizo hapo, na mimi mwanangu atakuwa amekuwa mkubwa sana. Tamani kumuona yuko wapi?
Kenzo, yani kudanganya kidogo tu kama umeondoka.
Unataka kuniambia yale matatizo yote yale niliyokimbia ulikuwa unanidanganya?
Sio kwamba nilikuwa nakudanganya, yani wewe tu tatizo lako hata kuchunguza ukawa umeondoka.
Ji, acha utani. Kesi ya kumtia mwanafunzi mimba ina uchunguzi. Uchunguzi gani ni ufanye hapo? Acha kunitania, nataka kumuona mwanangu yuko wapi?
Ndio hivyo, mimi sina mtoto wako. Chunguza kama mimi nina mimba yako.
Wewe Ji, unataka kuniambia yale mateso yote niliyopitia, mambo mengi niliyoyaacha. Unajua mimi sasa ningekuwa wapi? Alafu unaniambia leo huna hata mtoto wangu. Unajisikiaje tunavyolopoka?
Kwanza ningejua unaniitia hayo, hata nisingekuja. Kwanza mimi nina mahusiano yangu, naomba niache.
Ji, acha utani, namtaka mwanangu.
Nikome babu wewe.
Sina mwanao.
Ji, namtaka mwanangu. Huwezi ukaniambia mimi mambo niliyopitia, nimeacha kazi zangu nyingi. Alafu leo nakuja unaniambia una mwanangu. Unajisikiaje unavyo?
Nimesema sina.
Ji. Ji. Hivi wanawake wana shida gani? Yaani mateso yote yale niliyohangaika, alafu leo anakuja kuniambia sina mtoto wako.
Mama, umenipa kiumbe ambacho sina budi kukisifia.
Da! Wanawake hawa.
Kuna kitu sikujua, kumbe ninampenda kupindukia. Mtoto na voice ya ringtone, anavo sound ni lecho mgala. Nina macho ila kwake misioni, hicho kinanipa hasila. Watu
Wanaulizana
kitu
gani umenifanya.
wanangu, nilonge nisilonge, huyo mtoto mzuri kwa vitu wanavyofanya nishagonga muhuri.
Ah, kuna wageni. Karibuni.
Ah, asante sister.
Karibuni.
Asante.
Karibu mgeni.
Ni cheichei tu na kufurahi, mapenzi yapo na sikatai.
Mchechei tu na kufurahi, mapenzi yapo na sikatai.
Ni cheichei tu na kufurahi, mapenzi yapo na sikatai.
Mchechei tu na kufurahi, mapenzi yapo na sikatai.
Haya, karibu hivi nyumbani kwetu.
Nimekaribia wifi yangu, asante.
Si tupo.
Asante.
Za nyumbani.
Nzuri.
Ah, jambo huko watoka.
Wote wazima kabisa na wote wazima wanawasalimia sijui
Mashemeji. Nashukuru sisi wazima wote. Mama mwenyewe tumetoka tu mara moja.
afadhali hata nimekukuta hata wewe, maana nimekumisi wifi yangu.
Haya, tukalie kwenye kivuli kule.
Ni cheichei tu na kufurahi, mapenzi yapo na sikatai.
Mchechei tu na kufurahi.
Sasa wifi, nilichokuitia ndugu yako, maana hapa amekuja mkaka, nikawa nimemwagiza sasa mwite wifi. Nilichokuitia ni kwamba nataka tu nikuage wifi yangu, mi ndani ya siku hapo kesho na safari
Wifi, yaani siku mbili tu hizi, yaani tuna
naenda, ila sitokaa sana, nitawahi kurudi, ila tu nakuachia mdogo wangu, naomba unitunzie, si unajua ndo niliyebaki naye.
usijali, mimi mdogo wako nitamtunza, maana ninavyompenda wewe acha tu,
Wewe huyo sasa wifi ni naye na natamba naye kwa kweli, hata nikiondoka nitakuwa sina wasiwasi, maana najua nimemwacha mdogo wangu sehemu salama.
ila nitakumisi, wewe acha tu. Nitafanyaje sasa? Lakini sio mbaya, nikimwona tu mdogo wako nitakuwa nimekuona na wewe.
Nawapenda sana, lazima niwamisi, kwa nitavumilia tu. Muda ukifika nitarudi, ila sitokaa sana, nitawahi kurudi. Kakaangu huyo sasa.
Kuna jamaa analeta dharau hapa. Nataka siku moja zile moja mbili nipo vizuri.
Najivunia wewe hakika.
Uhakika. Mmepiga story nini? Mayai yote nilikusahau bibi.
Kulaga yapo mengine nitampikia hata usijali.
Uchoyo.
Unajua nini dadangu? Badala ya wewe ni huyu hapa.
Ndio maana nimemkabidhi yeye, maana mitilafu yoyote huyu nitamdai.
Ah, lakini mimi si kama unavyonijua.
Yaani ila nimempa ruksa, ukimzingua tunamtafutia mchumba mwingine.
Umenisamehe. Ah, we. Basi nyie endeleeni hapo ndio.
Basi tuache tuna mambo yetu. Wewe fanya kwako.
Ah, basi sawa.
Umekuja nao na mwachaje au unaenda kutafuta wengine?
Ah, basi twende baby.
Si tupo tu. Kwa hiyo itabidi tusubiri.
Kama mnapiga story.
Kama naweza kashiriki na wewe sawa. Jirani,
Ngoja kwanza niangalie cha kukalia tu.
chukua ndoo hiyo hapo kutengeneza vitu umegoma mwana.
Mama. Haya, nikiondoka mnasema eti naenda kuchukua mwanamke na
Ondoka umeachika, utakuwa umeamua kuachika.
ah, siwezi nikaenda mbali. Kwa hiyo twende basi.
Kwa ndo mnanikimbia mapema yote.
Au tarudi. Basi unajua mimi kukaa sehemu moja ni shida.
Na nakuelewa kuswampa ujambo.
Nataka tu ya.
Aha, nikapashe pashe, nataka kumuona producer.
Sawa. Mimi nipo. Ila kesho ndo hivyo.
Haya basi sawa. Usije ukachukua muda mrefu nakoelekea huko.
Ah, sichelewi kurudi, ni muda kidogo tu yani.
Haya poa.
Nimsindikize wifi yangu. Wewe sasa
Sema niende mkasema rudi. Sasa hivi mnaanza kurudi.
basi hata unaondokaje unamwacha?
Haya sawa.
Ah, wifi umetufikisha hata pale. Hapana.
Lete tatu. Haya bye sisi.
Haya poa. Haya. Karibu.
Okay, sawa, au sababu imependa ndiyo sababu natendwa, ila jua kupenda ni
We kaka vipi?
Na tuliongea nini mdogo? Si nikwambia nakuja au utawala mdogo mtani mbaya sikuelewi.
Kwani huyu nyumbani kwako?
Ah, niambia father yupo nikamwambia sasa sikia, tuongee maneno mawili matatu basi tumalize.
Kwanza yupo lakini hapa sio nyumbani kwangu. Kuhusu nini?
Basi anza kujitetea.
Sina cha kuongea na wewe.
Mbona anza kunipandisha kinani marohani vipi?
Naomba uondoke.
Sasa sikia.
Naomba uondoke. Samahani, naomba uende.
Sikia.
Nenda. Samahani, naomba uondoke. Sitaki magomvi na wewe.
wewe wakili kunitetea, nina fight ka ofu, ila bado nateketea. Najua huna hofu, ila mwenzako najitetea. Moyoni na mengi mchumba, bado kidogo nitekete. Laiti ungetaka machumba, ningepambana nikulete. Moyoni na mengi mchumba, bado kidogo nitekete. Laiti ungetaka machumba, ningepambana nikulete.